Yaani bana, mbona hii ya huku inaonyesha? Nyakwar, wacha wivu.
Wivu ya nini?
Ati because nimesema na admire Zuchu.
Hawa wanaongea hivyo ni wenye wanaleteangwa uji. Sasa naona wewe unatamani, yeye anaona kama uko na wivu.
Mi naye natamani, lakini yeye naona niko na wivu. Kuna vitu zingine unashindwa kunini kutusi kwa comment because unatukana mtu, depression inamuua hata kukushinda. Sasa mimi before nikutusi siku hizi nakuangalia tu pole pole because naweza kukutusi kumbe ulikuwa nakufa na depression kunishinda. So siku hizi situsi watu ovyo ovyo. Babes, wachana na huyo takataka, hakuna haja ni mguze guze. Saa zingine unaweza guza mtu kwa hii app, yeye ndiye hata maybe hata ako nje ya nyumba. So mi siku hizi naangalia tu watu.
Nimeweza nikiangalia Mirema Salon.
Umeota? Si tukekoste ya Amerika tumwingilie kidogo.
Ako peke yake.
Mm.
Mchukue.
Huwezi cost mtu afya akiwa juu.
Oh. Chani mtu ni kama ako busy.
Wewe mtu wako tumchukue. Hebu ayachukua Emi. Wamtumia.
Ako na nini? Anakunywa pombe ama nini?
Ako naoni?
Jeni,
Mambo.
poa sana mambo.
Ngoo. Poa.
Aje. Nakwara.
Emi, sasa mbona ukunywe pombe upewe warning na uko na akaunti ya Amerika?
Poa sana.
Nimepewa warning.
Mm.
Shauri yao.
Enda Samsung Salon. Wanekaka wig Mirema. Nataka Mirema.
Shauri yao wanataka aje?
Unakamata wine weka AI.
Nimeweka, nilisahau kuweka, nimeweka sahi.
Ulikuwa unakunywa nini?
Hata sio, ni wine tu.
Oh, na unakaa poa.
Thank you. Mnacheza game?
No, hatuko tumeboeka tu tukakweta hapa tuone kama utaweza tusaidia na mawaidha.
Hebu leta mawaidha yako.
Nimetumwambia Jennifer juu tumeboeka situite huyo dogo. Huyo dogo anaweza
Leta stress yako. Stress yako ni nini?
huyo dogo anaweza tuokolea hii depression tunapitia. Sasa
Mimi ndio niko na depression.
maana tunaambiwa tukudisconnect, kwani umefanya?
Nimefanya.
Tena tunaambiwa tena hii ni mara ya pili.
Shida yao ni nini? Kwani nimefanya?
Hebu geuka.
Hapo jaza opposite. Hebu ni screenshot.
Alafu muli wewe bado hapo utosei. Wewe tena utafute mwingine utombe tombe, achana hii.
Shida yao ni nini?
Samsung Salon. Hata ni screenshot.
What's their problem?
Emi America,
Waniwekee kesho.
unafanya nini kwa maana unapoa? Ni kama wanaona uko uchi ama wanaona wewe ni mtoto.
Wanafikiria niko uchi.
Eh, wanadhani uko uchi.
Haya.
TikTok siko uchi. Hello.
Hebu niangalie kwa TikTok kama wako na posti zao.
Emi, unaona venye unakaa poa hadi Rafmuli anakutamani.
Ako hapa na nitamani.
Mm.
Muulize ako na inches.
Hajatairi.
Rafmuli hajatairi kwani una mboro yake?
Sina ile yenye inafika hapa chini.
Ile mboro ya Rafmuli yenye mashiringo nadhania ni nguasi.
Ile kitu yake inafika hapa chini.
Kwani wewe una mboro ya Raf?
Yaani ni ile ulinitumia inafika hapa chini.
Wewe unachomea Jennifer. Jennifer ni brand ambassador wa kushare. So walisha kukushare hapo.
Jeni, ni ile ulinipea?
Mm.
Nini ile wenye ulinipea? Hiyo si ni kuniharibia Nyakwar.
Jenisi ni wewe unanipeanga.
Unafikiria mimi kuna mwanaume anaweza niamini sasa yeye anitumia hadi makende zake?
Jenisi ni wewe unanipeanga.
Makuma zimejaa kwa simenya kwa utafikia ya kwa brand ambassador.
Nimejaa na makuma kutoka kwa Jeni.
Na mimi namkanga asubuhi na napiga simu naambia ati usinitumie kuma kama hujanilipa. That is shit depression.
Au Jeni ako na tabia mbaya guys.
Kuna zingine namuka amekuwekelea mboro futi 20 kwa simu yako. Mimi siku hizi mimi ndo namwambia ngoja nikuitishe, usinipe surprise.
Hii Jeni ako na tabia mbaya guys. Unaamka hivi unaamka na kuma kwa simu.
Ako na group yenye baba tu mboro na makuma. Group yake hajakuweka.
Ah, ukitaka kuona kuma tafuta Jeni.
Hadi Muli ameenda haki.
Hmm?
Umemkanyamba akatoroka.
Haki.
Wazao wajatahiri.
Lakini mbona Muli naye hajakata mboro jamani?
Muli pia ako na mbora inafika huku kwa magoti.
Nyama.
Alienda Amerika akiwa mdogo na Amerika kuna Index.
Alienda Amerika, ni kama Muli alienda Amerika akiwa mdogo.
Eh, hiyo mboro ya Muli eh. Tu.
Inakaa tu matumbo. Matumbo za watu watu.
Ah, ah, unaona zile vitu mbili zinakuanga hapo chini.
Jennifer nakula nini?
Inafika hapo kwa magoti.
Si umesikia venye samaki huyu mama ni tamu.
Ya nani?
Mama mwingine hapa Kayole.
Kwani saa hii ndo mnakula?
Ai sasa sweetheart.
Saa hii ndo mnakula kwani?
Breakfast.
Yaani ndio anakula mimi siku hizi mimi hata kutafuna na naonanga inanigharimu. Ati nichukue tu kitu nianze kukula kwa mdomo naona ina yani mdomo yangu inachoka hadi kutafuna chakula.
Sasa wewe unataka kukula nini basi?
Sijui Emi. Mimi sipendi food kama Jeni. Hata leo tumekula naye mboga. Mimi hata nimeonja tu kidogo nasikia ishanibo.
Wewe uko na depression.
Sisi wote hata yeye anaweka tu akule mbele yako hata yeye.
Ah, Jenny ana depression.
Eh.
Ako na depression anatoa wapi?
Si tumekuita hapa utusaidie na advice. Tena wewe umeturuka tena.
Ah, niambie unataka nikuadvise aje?
Unataka kupika nini Amy? What are you doing?
Mimi nilikuwa nataka kupika mchapati lakini nimechoka.
Na mafuta ya soru.
Mm-mm. Na hii hapa. Mi sina mafuta ya
Mbona hujaoda soru? Na soru inapika chapo moja moja.
Ah, ah, mi napikanga na cowboy bwana.
Oh, unatoa Kenya.
Eh, pikanga na cowboy.
Tena siku moja ukisikia mtu anakuja Amerika ni kutumania inaitwa soru.
Iko sawa?
Inapika chapo moja moja inatoka layers.
Sinasikia watu wakisema inanuka vibaya.
Hao ni wenye wako na wivu na kampuni.
Nasikia wanasema eti ile ya kwanza ilikuwa mzuri, sijui ya pili ni mbaya, ama sijui ni watu wametoa fake.
Sasa huwezi jua.
Lakini si unajua Kenya wanaweza toa fake waharibie hiyo kampuni.
Oh, Kenya wengine wanaweza tu waharibia by the way.
Eh, si ndio? Hujui? Mwingine anaweza toa muharibie.
Hiyo nayo ni kweli because mi naitumia iko tu sawa.
Nilisikia mtu akisema eti iko na harufu mbaya, nikamwambia maybe mtu ametoa fake.
Si ndio hiyo hata Jennifer amepika nayo samaki sahii anasuaga.
Jeni, ebu nione.
Jennifer amepika samaki na suru.
Jeni, ebu nione hiyo samaki.
Ah, nishamaliza.
Hujamaliza na hiyo unakula ni nini?
Imebaki kichwa, mifupa.
Oh. Mbona unakula saa hii? Kwani saa hii si ni asubuhi?
Eh, ndo mi nakulanga masaa yenye nimesikia kukula. Nanga
Oh.
Ati hiyo tena si atakakaa ikielekea tena saa 1 tena namuka naanza mupya.
Saa 1 asubuhi.
Eh, sasa lale hadi jioni tena muke aswage tena swage kidogo.
Oh. Unasema hiyo ndo mtu ako na depression.
Yaani natamaningi appetite ya Jennifer mimi nyakwar Jennifer. Jennifer unaenda na yeye kuhoteli. Emi tuko Kisumu tumepika kuku imejaa sufuria.
Mhm. Mhm.
Jennifer alikula hadi nikamwambia ama unakufa. Ukienda na yeye kwa hoteli, anakula hadi breathing system yake inakuwa na depression.
Mm.
Hadi kuna siku nilimuuliza Nini natumianga? Uliza Jemi, mimi sipendi chakula by the way, uliza Jennifer.
Ati breathing system inakuwa na depression kai.
Hadi Jennifer aliniuliza sasa unaendanga gym kufanya nini? Because ni food imenikataa, sipendi.
Ah, we uko na depression.
Mimi naye ni kama ni stress maybe.
Mm. We uko na stress.
Ati Nyakwar sasa ameshika tu chakula sasa mimi nimeweka tu sasa akili hapo nakula, ai siwezi.
Hapana.
Naonja naeka chini, naonja naeka chini. Lakini patana na Mumeru.
Inakuwa maji.
Mumeru akikamata samaki, mafupa kando, nyama kando.
Sema na swaga.
Ile ya aibu. Ushaiona kukula ya aibu?
Mm.
Unaenda naye KFC. Kupi sasa a beach.
Mm. Abich, eh.
Tochamo. Oswago yote.
Mm.
Pieces Jennifer enda KFC eti atisha tatu. Hadi kuna siku anaambia comment section ati nimesahau KFC kwa gari. Kuna comment iliandika.
Mm.
Yaani mtu anaweza sahau KFC kwa gari. Nikamwandikia hapo ukiona hivyo. Alikuwa amesahau
Alisahau nini?
KFC kwa gari comment section nikamwandikia. Yaani na hii shida yote mimi natamani hata nikule KFC. Huyu alisahau kwa gari. Nikamwambia sikusahau, alishiba. Ikabaki kwa gari.
Alishiba. Huoni hata sahii anakula hataki kuongea.
Hataki kuongea, wacha maliza ataongea tu. Jennifer kuna appetite kama ya Masai.
Mm.
Alafu wacha acha malize kukula. Na sasa sauti inatoka unadhani ni tinga tinga inalima shamba. Unajua anamaliza kukula na nafikirianga ako na shida.
Oh.
Saizi anashiba saa hii. Alafu anaanza kukaa hivi kwa TikTok. Utaona hivi Akisha kumbuka shida analipuka kwa wimbo.
Atakumbuka shida zake.
Nyanya weje, weje, weje. Anaanza kutoa wimbo from nowhere. Majukumu yananizidi jamani, nachoka. Kazi za ndani haziishi, mume sina.
Mke sina.
Nimeshafua nguo, nimeanza kupika, maharagwe yanaungulia, ndani maji nimeishiwa. Nimeamini mwanamke bila mume hajabarikiwa.
Nimemaliza.
Ati ndio amemaliza Emi.
Hujamaliza ugali.
Hiyo gari atamaliza saa 12 anapakua ingine.
Hiyo ni ya mboga ya pili.
Eh.
Yaani hiyo appetite yote umetoa wapi?
Anakuanga hivyo hajawahi kosa appetite hata kama kuna shida.
Mimi sina appetite kama hiyo.
Yaani mimi unaona hii chakula yenye watu wanapakua, mimi ni kama ni kuku. Piece moja na simalizi. Saa ile mimi naendelea kuuma hiyo piece. Then nivako kwa ya eh. Ya tatu na ya tatu naambia Mungu kimoyomoyo.
Ya tatu.
Nilikukosea wapi Jehova Shalom? Ivion babe. Nilikosea wapi Mungu Jehova Shalom? Si unisaidie appetite ya Jennifer. Mimi hadi ilibidi siku hizi nimeacha gym because naona nitaumia. Nikienda gym nasikia kizunguzungu because naenda gym na njaa.
Oye, sahii wacha. Wenda kama umeisha nini.
Eh, juu nitaanguka kwa gym siku moja.
Lakini Nyakwar su ujinunulie gym yako.
Kwani pia mi naishi Amerika, mi ni daktari. Mi nimekuwa daktari nika Amerika. Sasa nimesha pata pesa, nimenunua gym yangu, lakini hivi saa zingine unaniwekanga na maono makubwa makubwa. So mimi nilete gym kwa nyumba yangu. Hebu mimi nilisaa konda. Si uliza Jennifer.
Aya, huku hamlali? No, hatulali.
Eh, mimi nilireduce mtoto wetu. Unaona?
Hebu nione tumbo yako.
Tumbo yangu si unaona iliisha.
By the way, Nyakwar alimaliza tumbo.
Ah, hebu nione.
Yangu iliisha hivi.
Amekunywa amekunywa Ozempic.
Hebu fanya hivi.
Hivi.
Imebaki kidogo.
Eh, nimebakisha tu kidogo lakini imeisha.
Na unajua mimi sinanga tumbo, guy.
Hadi mimi sinanga tumbo kubwa, mi yangu sio kubwa.
Hadi longi ilikuwa inanibana ikakuwa kubwa. Mi naye nimekonda juu ya depression mingi pengine na food.
Lakini hata hujakonda Nyakwar, uko tu sawa.
Hiyo tumbo imemalizwa na Diana Rose.
Tumbo yangu imalizwa na Diana Rose.
Ah,
Diana alikuwa ananifanya hii tumbo.
si amekupea stress.
Yaani Diana ndio
Eh, Diana naye amenipea stress wakati ile ya kifo. Nilikuwa naenda live naenda kulia, naenda live naenda kulia na
ulikuwa unalianga.
uliza Jennifer. Unamuka asubuhi, Cindy ameamuka na zake, umekula moyo.
Unamuka mwingine Nyakwara amekula moyo. Unamuka tena ulikula moyo. Ungekuwa binadamu. Hey.
Ituoni kila mtu anaamka na zake. Nyakwara amekula moyo.
Hiyo moyo ndiye amekula. We, mimi nilikuwa nalia wewe.
Si wamekusaidia kureduce tumbo?
Mwili yote mimi nimereduce hadi mkono.
At least wamekusaidia.
Walinitolea appetite ya kukula kama ng'ombe.
Eh, sasa hiyo uko sawa.
Si unaona hata mkono yangu ilireduce juu ya maneno. Hii TikTok naye inaweza kuua mtu comment section.
Inaweza mbaya sana.
Viona. Viona kuna kenye inaweza kukupeleka chini kama TikTok.
TikTok inaweza.
Hey. Mbele ya comment section unajichocha ma. Hey, hey, hey,
Watasema comment section wanasema true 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 true.
Unaona true nini imefanyika? Tumekosa.
Ukisema tu kitu wanasema true.
Comment section wanasemanga true, alafu wewe unajichocha mbele yao. Siogopi. I don't even care. End live. End live kwa bed ndio unasikia.
Unaenda kulia.
Wewe unaitwa Kevin. Kevin. Wacha ni kumute. Una share live yangu ya nini? Unataka bibi yako akuja nione venye nimebleach. Nimekumute. Mwanaume mzima una share live saa hii ya usiku. Unataka kuja kuonyesha bibi yako anione venye nimebleach ama? Toa ujinga hapa na masuti za takataka. Hmm? Unamusha bibi kwa kitanda ama una share live saa hii na nani? Akuja nione. Eh, umwambie venye mimi ni Mjaluo lakini nimegeuka kuwa Mchina ama
Na amwambie vile umepaka mkorogo imekushika.
Ni mkorogo tu mimi nikubali.
Vile mkorogo imeshika.
Caroline, brand ambassador ya Caroline.
Jeni, leo uko na stress gani wewe? Kwani uliachwa? Nilisikia bwanako alikuacha.
Kai.
Bwana yake mgani tena jamani Emi?
Wewe huoni ako na stress?
Si ana bwana, ana hata boyfriend.
Ah, hizo nazo ni stori za drama.
No, nilisikia nilisikia akisema hivyo.
Jennifer anaropokanga hivyo kama wazimu.
Niliona recording akisema ati heri akae tu hivyo. Kama mtu hawezi mpigia simu ama hawezi mtext.
Hata mimi
Jeni, huyo ni nani?
No, nilikuwa naelezea watu nikiwaambia nini Girlfriend's Day sikupata hata text, hata hata maua hivi.
Oh,
Hata mimi ndio niliamka asubuhi nikakusalimia kama uko sawa.
ukweli.
Hakupata.
I swear to God, Mungu mmoja.
Si mimi nilikuwa nafikiri maboyfriend zenu wamewatumia. Si ningewatumia.
Acha nikwambie Emi America, siku ya girlfriend day nilipiga Jennifer simu juu tulikuwa tukate keki ya Pondi kwa nyumba, nikamwambia Jenny ni aibu. Twende tukae na wakina Boss.
Ni hiyo siku ilikuwa?
Na kina Liam mahali juu ni aibu. Unaona watu wana celebrate.
Eh, nilishida kwa birthday hapo ndi hivyo the whole day mpaka siku.
Hakuna hata hata
Hiyo siku ndo ilikuwa girlfriend's day.
Eh,
roses, hata barua.
Hapana, girlfriend day haikukuwa birthday ya Pondi.
ilikuwa Saturday kukata keki, si
Bado.
Ni hiyo.
birthday.
Eh.
Eh,
Emi America hata mtu mwenye anakuambia hata yani enyewe mimi na Jennifer naye tushasafa kwa hii app.
tulikuwa tumeenda kukata keki.
Jeni venye anakuanga na watu wengi.
Wale mtoroka siku ya friend day.
Nilikuwa naenda kwa status napata kina Oji amesema ati baby guarantee maua, amepost dem yake na maua huko, nasema uwi huyu sidhani kama huyu atakuja na huko kwangu leo. Ah,
Mimi girlfriend's day mwenye nilikumbuka ni Ali.
Ali Debs najua ulimspoil.
Si mimi nilikuwa nafikiri nyinyi mko na watu wengi.
Ungetutumia hata flower flower tuone imetoka from Emi America jamani.
Sasa nilikuwa nafikiria nyinyi mnakuanga na watu. Kwanza Jeni.
Wapi?
Okari, kwani Okari hakukumbuka Jeni?
By the way,
unaona hata huyu anaweka vizuri wig vizuri.
Wow.
Okari.
Huyu ni Mary.
Eh, amewekwa hapa Paris Mirema.
Oh.
Hebu ni wasorore.
Hiyo ni how much?
Jennifer kupaka
Kuweka.
Ninawekwanga nywele na thao hapa Nairobi Emi.
Hao tu.
Hata yangu ni 1000.
Wow, lakini hii yako unaikanga supu Nyakwar.
Lakini siwezi risk. Hao watu wa Mirema hawajui kuweka wig.
Niweka anajua kuweka wig.
Mwenye anakuwekea ama mwenye anaikanga ya Cindy pia.
Nitaenda tu tao Nyakwar. Eh.
Enda tao.
Mwenye anaekeanga Cindy pia.
Enda tu tao.
Nakuanga poa.
Yeah. Sasa kwenye siku anawekwa ndio tunanunuanga hizi wig.
Oh.
Na ndio unaekewa?
No, sasa kuna saa wanatuweka, kuna saa tunajiweka Afya Center.
Oh, mali unaekanga iko poa kabisa.
Hii nimeweka Afya Center.
Eh, na hii si umekaa nayo Nyakwar?
Na imagine ijaribika, nimekaa nayo hata nimeshtuka.
Mi imagine Nyakwar, mi niliekewa wig kwa birthday yangu, nikaekewa saa 8 nikatoa saa 4 usiku.
Ulikuwa nasikia kichwa inafanya vzz.
Mi siwezi. Ui. Niling'ang'ana nikatoa. Kwanza ilikuwa imeshika itaki kutoka. Nilivuruta
Unavuruta na hasira.
Na hasira. Nikamwagia maji.
Kama hii yangu nitaitoa, nitatoa Thursday.
Lakini uliwekea hivi wanataka
Sasa hii unaenda kwa salon utolewa ama?
Mi najitoleanga tu.
Oh, umenunua hizo product?
Ah, mi nafunganga macho na ng'ob na mkono. Sijawahi nunua hizo vitu.
Inakuanga inashika kwa ngozi hivi.
Eh, na nywele inashika nywele pia.
Eh, nilijaribu kutoa yangu. Ai, mpaka tangu hiyo siku sitakangi.
Sasa unaona problem ya hii venye iko hivi, unang'oa tena upeleke ioshwe. Huwezi weka tena.
Huwezi weka tena.
Hadi ioshwe.
Lakini si unaweza jioshea Nyakwar, si unanunua tu hizo product.
Mimi si daktari. Si nipeleke tu nioshewe huko. Mbona? Si wananioshea tu huko. Sasa ni wewe unataka ninunue hizo ma product na mimi nitaosha wig baada ya how long?
Si unaosha tu kwa nyumba.
Na kuosha ndio hata expensive, bado ni thao tu.
Oh, ni thao.
Kuosha. Ukipeleka wiki kama 5, wewe upendi wig, si ndio?
Sipendi sababu mi sipendi vitu zina
Nunua wash nini ya Where and go, where and go.
Pitia mengi.
Napenda niwekwe kama hii yako, lakini nikiekwa mimi siwezi lala nayo.
Apitia mengi.
Joto.
I can't. Inanisumbua kwa kichwa. Nasikia hizo glue zinanivuruta hivi.
Hiyo hujazoea. Ni kama kuchukua Nyakwar niko kwenda kuniwekea fagi ya kupe. Naweza kukulili hadi uning'oe yote.
Lakini Jenny ndiye anajua kukaa na fagi ya kupe.
Eh, mimi fagi ya kupe.
Eh, Zinanikalianga vizuri.
Napenda fagi ya kupe Jennifer akiweka. Mimi nawekwanga tu hivi. Naanzanga tu machozi.
Hadi mimi inanidunganga kwa macho.
Ni vile Shida ya hizo nakuanga na allergy. Zikianza kunisumbua hivi nazing'oa.
Eh, mimi sitaki.
Lakini ile uliekewa kwa mali safi ilikuwa poa ile.
Ilikaa one month. Ilikaa sana.
Ile ilikuwa poa.
Ah, ni
Ile hata mimi naweza eka.
Sio hata nirudi hata uko aniwekee tena yake.
Nyakwar, si uende kwa mali safi ya kuweke hiyo.
Eh, su ufanye hivyo.
Iko poa.
Su treat kama girlfriend day ya tu kupata kitu.
Girlfriend day si mlikuwa una nini?
Tulitoka bure. Jennifer, nakumbuka hii wimbo ukiimba. Hii wimbo mbona hii song imetrend? Nikuimbie wimbo unmute.
Eh, niimbie. Niimbie.
Ile wimbo yetu ni siku hiyo itakuwa watu wote wabaya watatamani sione sinema. Jennifer, ulijifunzanga wapi hii wimbo wapi?
Hata sijui.
Siku hiyo itakuwa siku ya ajabu sana, sinema itatolewa kwa watu wote.
Kwani mlitoa nyimbo?
Watatamani Tulikuwa tunaimbia Steve Nice. Sinema kwa sababu walitenda mambo mabaya. Weleze baba pole, huku wakiwapokea na kushika na mikono, poleni sana, wakipanda pole pole.
Mpaka mlikuwa mnamwimbia? Alikuwa anafanya harusi?
Alikuwa ametoka Amerika.
Ah.
Alikuwa ametoka US.
Steve Nando alisema na travel na nini?
Alikuwa nadhani nakuja Kenya.
Ai. That's why alikuwa anasema ati kwa nini na travel na economy.
Mimi sasa sijui kutofautisha ndege. Sasa mimi siwezi jua kama hiyo ilikuwa economy ama gani.
Sasa ndege iliniacha, alikuwa na expect nipande ndege gani?
Ndege yako ilikuwa cha?
Nilichelewa nikafika airport.
Yaani basi uliza Kinuthia mali anawekwa pia ona yake venye ni
Nilifika airport lini?
Ah, ah, nitaenda kuwekewa hapa complex, Jewel Complex kesho.
Hiyo ni Kinuthia.
Nini? Jewel Complex hapa Roysambu kwetu.
Huyu ni Kinuthia, yes.
Nani amemwekea iko poa?
Sana.
Dennis ya oh, easy, easy.
Anaandikanga hapa Amewatag.
Dennis ya studio.
Kwani Jeni unaenda wapi? Unaenda kuweka wig?
Tuko na sherehe, tunaenda sherehe.
Wapi?
Hakuna tu nitoe tu hii aka kanywele yake nimechapwa.
Ambia yeye niko na sherehe. Ati nilimsikia akisema siku moja atakuja kwa
Na huyu akineka vizuri, acha kwanza ni screenshots. Akineka vizuri ndio atakuwa ananiekanga hapa karibu.
Kuna jamaa mwingine anajua kuweka wig lakini anakuanga expensive.
Hebu nione kaa hata hii ni pesa ngapi kwanza before nipeleke miguu zangu kwa kina bibi ya Kenyan Prince wanatengenezwa. Hii bibi ya Kenyan Prince Steven Kujiri
Ameweka wapi?
hapa Roysa, hapa Roysambu.
Imagine me I thought kuweka wig hata ni 20,000 huko.
Si ni 1000.
1000.
Kumbe ni 1000.
Ona kama venye nikasupu.
So unaenda na wig yako ama, right?
Eh, unaenda na yako.
Ah.
Hii ni human. I mean hii ni watercolor. Ama tu ni karembo tu, si wiki imekafanya kakuwa karembo.
Wig pia inaweza fanya ukuwe mrembo. Unaona venye Nyakwar ni mrembo.
Jewel Complex, Jewel Complex Thika Road first floor. Nitaenda huko.
Mimi unapika.
Nitaenda huko kesho. Nitaamka niende wanitengeneze nywele.
Mogo, you are following me, you are unfollowing me. Eh?
Akaunti yake ilienda.
Hii nyingine.
Mm. Ai, anajua kuweka nywele huyu. Kumbe nimekuwa nikihangaika na kuna mtu hapa Roysambu anajua kutengeneza nywele yake. I Rapid. Wewe nakujua ni nani wewe, umesha change jina yako ya backup yako. Hapo ndo nitaenda kesho, siendi Mirema. Naenda hapo complex.